Na mtu asiniambie Natembeya umeongea mambo ya Ford Kenya sana. Mimi nitaongea mpaka siku chama ya Ford Kenya itakufa na tuzike. Maana matatizo yetu dunia hii pande hii ya kwetu ni mambo ya Ford Kenya. Hakuna sababu ingine. Hata kulikuwa na jamaa hapa anaitwa Chris Wamalwa. Alikuwa mjumbe wa Kiminini, si ndio? Akasimama kiti ya gavana akaanguka. Ama namna gani? Tukafikiri kwamba sasa huyu mwenzake atamtetea akuwe waziri. Alimtetea? Anatetea mama kwa sababu mama akimwambia ruka, mama anaruka, kaa na kaa, mama baya anaenda sasa mama anaenda. Anajua akiambia Chris atakataa ama namna gani? Oria baba sio basi na naogopa wenzako kwa nini? Weka watu kama hao ambao watakusaidia ama namna gani? Hiyo ndio siasa sisi tunataka. Sio siasa ya kufinya watu. Unatumia watoto wa wengine na wapatie shilingi 500 kwenda kupiga watu kwa matanga. Sisi ukikuja kuleta hiyo ujinga hapa Trans Nzoia, utakuja tutakusikiliza, lakini ukileta upuzi ndio la kusinyia zao. Na mazilani. Hii dunia watu wetu, mtu mbukuzu anaitwa Wanameme aliambia mzungu kwa macho kwamba wawile wenywe. Si ndio? Kwanza alikuwa ngioto oraka kumumuta. Rudi kwenyu. Alimwambia hivyo. Alafu wengine.